Welcome to my YouTube channel. Thank you for joining. If you are new viewer, please subscribe. If you are returning viewer, just like, share and comment. Guys, mi nawapenda. Mungu ni mwema. I hope mko salama. Pia mimi niko salama. But for now niko na shocking news ya kwamba Cess, kale kadem kalisaidia kina Senior Dave kushika yule gaidi, kameweza kupotea, kameweza kukidnapiwa na Dozi. Hapa hivi Mama Cess ako kwa studio, amekuja kuona mtoto wake ni nini ilimfanyikia, ni kazi gani hii Senior Dave alimpea. So guys, mazee, mi naweza sema Senior Dave ni yeye ako responsible kwa Cess kupotea. Kitu cha kwanza ni aliweza kumweka kwa kamera, aliweza kuonyeshana Cess kwa kamera, na hiyo ilikuwa shida juu akionekana kwa kamera kila mtu anajua hiyo ni Cess. Alafu tena hiyo area ya Kabati huko kwa kina Cess ndo majangili wanaishi. So ni kusema hata Dozi akikosa kujua Cess akona maspy wale maboi wake na wanaweza kuwa wakijua Cess. So tuko sad news, Cess ameweza kukidnapiwa, alikidnapiwa akienda church. After kwenda church hakurudi tena. So ina maana ya kwamba yule jangili ni yeye aliweza kumkidnap juu tunakumbuka akisema ya kwamba lazima Cess atamuonyesha maneno akitoka hapa, na tunajua ya kwamba jangili ameweza kupotea. So Senior Dave, unafaa ufanye kazi, unafaa uhakikishe hiyo dem amerudi, unafaa ushirikiane na mapolisi huyo dem amerudi juu makosa ni yako. Senior Dave, unaendelea ukihatarisha makosa ya watu wengi ukikosa kujichunga. For now mi siwezi fanya kazi kwa Senior Dave, siwezi fanya kazi na Senior Dave juu for now Senior Dave ako na enemies wengi sana. So Senior Dave manze, ni wewe unafaa urudishe Cess place yako ama uende umtafute Cess na utumie pesa. Acha kushinda ukiambia watu una pesa, pesa uko.